Nipo na Breeze, mmoja kati ya watu ambao msimamizi, mwenye shughuli, mwenye kila kitu, mwenye hii kitu. Mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Fresh, hongera sana.
Nashukuru sana.
Idea ya kuanzisha hii kitu ilikuwaje?
Ni idea ya muda mrefu na ni kitu ambacho nimeishi nacho kwa muda mrefu. Nilikuwa natamani siku moja nije nitambulishe au ni release albamu yangu, au sio? Lakini Mungu kawa mwema, licha ya kuwa na changamoto nyingi na majaribu mengi, leo hii tunatambulisha EP yetu album, na kwa mara ya kwanza kabisa tunaitambulisha hapo. Kwa hiyo swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu na nafikiri na wazazi pia. Yeah.
Watu wamekuwa wapendi sana kuachia album, EP nini, wanakuwa wanaamini kwamba album haziuzi, mchongo hauuzi, lakini wewe umeamua, umethubutu, umeamua, umeweza. Na vipi, ni kweli kwamba mchongo hauuzi au inakuwaje?
Nafikiri ni juhudi na jitihada na watu kuogopa changamoto. Umeona, watu wanaogopa changamoto, wanahofia kuonekana wameshindwa, unaelewa eh? Mtu anahisi labda nikifanya nikifeli, umeona watu watanionaje, lakini hawaelewi kwamba ukifanya ukifeli ni unapata nguvu ya kuyafanya mengine makubwa next time, unaelewa? Huwezi jua mimi kutokea hapa naweza nikafanya nini kwenda mbele, unaelewa? Huwezi jua kutokea hapa kitu gani kinaweza kimeongezeka kwenye maisha yangu ya muziki. Yeah.
Ni ya kwanza au ya ngapi?
Ni EP ya kwanza kwa wasanii wa kuimba Central Zone nafikiri, I mean Dodoma na kanda ya kati kwa ujumla. Yawezekana ikawa ni EP ya 10 au ya 9 kwa Tanzania kwa wasanii wa kuimba. Yeah.
Unadhani kwamba game ya sasa hivi ya Bongo Flava inavyoenda ipo katika mstari gani? Inapanda, inashuka?
Mimi nafikiri game inapanda. Game inapanda, na ili game iweze kupanda au kushuka linasababishwa na watu ambao wako kwenye mainstream, umeona? Ambao kwenye mainstream tunaona vita kila siku, umeona? Kwa hiyo nafikiri tunaona changamoto, watu wanaingiza pesa, watu wanatengeneza milioni 10, milioni 50 kupitia muziki. Yeah.
Kuna watu hawafahamu kuhusu Nkuhungu Music, tuweke wazi leo.
Nkuhungu Music ni brand yangu au ni brand kwa sababu sio label, bado hatuna studio na vitu vingine. Ni brand yangu ambayo ina wasanii watatu, ni Clive, Faster na B-Boy, na ina mameneja watatu, Membo Mtata na Kevin pamoja na Thomas. Yeah.
Na unatarajia labda uwe na studio kabisa, iwe record label?
Yeah, hiyo ni dream na ni ndoto yetu pia tuje kuwa na studio, umeona? Yeah.
Turudi tena kwenye hiki kitu ambacho leo nakuja kukizindua. Umefanya kitu kikubwa sana, watu wamependa, naona watu wanazidi kusogea, kujongea. Vipi kwa watu wale ambao wanataka kufanya lakini kama wana sita sita, mguu ndani mguu nje?
Swala la msingi kupita yote, tusikate tamaa wala tusi give up. Ukiwa na wazo, litoe kwenye wazo, lipeleke kwenye tendo, then lifanye. Usihofie maneno, usihofie kushindwa, usihofie chochote kile, fanya, utafanikiwa. Mungu yupo pamoja nao. Yeah.
Wasanii wengine ambao watasikika kwenye huu mchongo ambao tunaenda kuachia leo.
Bahati mbaya nzuri, mimi kwenye EP yangu nimefanya collab na mtu mmoja tu ambaye ni msichana, na nimefanya na msichana kwa sababu ya kutoa nafasi kwa wanawake ambao wako kanda ya kati, I mean Dodoma, na ni msanii wa kike ambaye hajawahi kusikika sana, anaitwa Shaina. Kwa hiyo nafikiri ndo msanii pekee ambaye yupo huko.
Sasa hivi mziki una makundi. Utakuta kundi fulani, kundi fulani, kundi fulani. Wewe huwa inakupa changamoto na wewe kwamba nitakuja kuwa na kundi langu au kwamba ndabaki tu na record label yangu?
Mi Nkungu Music kwa sasa inanitosha. Inanitosha sana.
Msanii gani mkubwa ambaye unamkubali na una appreciate kazi yake
Nafikiri dunia inajua kama ni Mr Blue.
kabisa, na labda umeshafanya contact ya kukutana naye, kufanya naye kazi?
Yeah. Hasa bahati mbaya nzuri huwezi kuamini, sijawahi kuwa na hamu kubwa ya kufanya nyimbo na Mr Blue, lakini mtu ambaye namkubali sana. Ila siku ikitokea nafasi tunafanya. Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako ambao leo pia miongoni mwa watu wamejongea kuangalia mchongo kuzindua.
Nawapenda sana na nawaheshimu sana na nawashukuru pia kwa kunisupport. Sio kitu kikubwa sana, sio kitu kikubwa sana, ni kitu kidogo. Loam, the land of Albert Mangoya. Mimi nimejaribu, nimefanya. Inawezekana ikawa nimefungua milango kwa wengine wakafanya kwa ukubwa, yani wakalifanya kwa ukubwa zaidi, lakini mimi nimefanya kwa namna yangu na kwa uwezo wangu. Hii hapa ni kubwa ya Oktoba. Yeah.
Anaitwa Breeze. Amethubutu, ameamua, amefanya. Ndio maana leo tuko hapa. Anahitaji support kubwa sana, support ya kutosha ili aweze kwenda mbele. Aweze akasonga mwenyewe pasipokuwa na support yako Breeze. Umetisha sana.